Sio habari ambayo imekuwa ikisikika masikioni mwa wengi na wala sio desturi ndani ya kanisa Katoliki kusikia kwamba kuna askofu ambaye amejiuzulu kutokana na sababu za ukabila, lakini ilitokea kwake Askofu Peter Ebere Okpaleke ambaye alijiuzulu mwaka 2018 kufuatia upinzani endelevu baada ya uteuzi wake kama askofu wa dayosisi ya Ahiara nchini Nigeria. Kukuletea habari hii sio kukujulisha tu kuhusiana na Askofu Peter kujiuzulu, lakini hivi karibuni Mei 29 mwaka 2022 amekuwa ni miongoni mwa makardinali 21 wapya ambao wametajwa na Baba Mtakatifu Francisco. Ninatamani sana kukujulisha kuhusiana na Askofu Peter Ebere Okpaleke, kufahamu yaliyoko chini ya pazia na nini ambacho kilipelekea kujiuzulu kwake. Kwa mujibu wa tovuti ya Kasha Africa, moja kati ya tovuti kubwa sana barani Afrika ambazo zinaandika habari za kanisa Katoliki, ni kwamba Askofu Peter Ebere Okpaleke ambaye alijiuzulu mwaka 2018 kufuatia upinzani baada ya kuteuliwa kwake kuwa askofu wa dayosisi ya Ahiara nchini Nigeria, ni miongoni mwa makardinali wapya 21 ambao Papa Francisco aliwataja Jumapili Mei 29. Askofu Okpaleke wa Nigeria na Askofu Richard Kuuia wa Ghana ndiyo makardinali wawili wapya kutoka Afrika ambao pamoja na viongozi wengine 19 wa kanisa Katoliki kutoka kote ulimwenguni wataundwa makardinali wakati wa konsisi ijayo. Akizungumza kutoka kwenye dirisha linalotazamana na uwanja wa Mtakatifu Petro baada ya sala ya Malkia wa Mbingu tarehe 29 Mei, Papa Francisco alisema na nukuu, siku ya Jumamosi tarehe 27 Agosti nitafanya consistory kwa ajili ya kuundwa kwa makardinali wapya. Tuwaombee ili wanisaidie katika utume wangu kama askofu wa Roma kwa manufaa yetu wote kwa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Askofu Okpaleke ndiye mwanzilishi wa dayosisi ya Ekwulobia nchini Nigeria iliyoanzishwa tarehe 5 Machi mwaka 2020. Askofu huyo wa Nigeria mwenye umri wa miaka 59 aliteuliwa kuwa mtawa wa dayosisi ya Ahiara mnamo Disemba mwaka 2012. Uteuzi wake ulikataliwa na sehemu ya makasisi na walei wa dayosisi ya Nigeria. Kukataliwa kwa makasisi wa dayosisi ya Awka ya Nigeria kulitokana na madai ya mgombea wa askofu anatoka nje ya kabila kubwa la dayosisi ya Ahiara, Mbaise, na kwamba mapadri wa dayosisi hiyo wanahisi kuwa atakuwa na uwakilishi duni katika uongozi wa kanisa Katoliki magharibi mwa taifa hilo. Askofu Okpaleke alizuiwa kukanyaga katika eneo linaloshughulikiwa na dayosisi hiyo ya Ahiara, na shughuli nyingi za kanisa zilisitishwa ikiwa ni pamoja na kutawazwa kwa watahiniwa wa ushemasi. Kuwekwa wakfu kwa askofu Mei 2013 kwa Askofu Okpaleke kulifanyika nje ya dayosisi ya Ahiara kwenye kiti cha seminari ya Hekima Ulakwo, jimbo la Owerri la Nigeria. Kukataliwa kuliendelea hata baada ya kuwekwa wakfu kwa askofu wa Nigeria mnamo Julai mwaka 2017, ambapo Papa Francisco aliwaelekeza washirika wote wa kanisa la Ahiara dayosisi ya Ahiara kuahidi uaminifu kwake kwa maandishi na kuelekeza kukubali kwao kuteuliwa kwa Askofu Okpaleke kama mchungaji wao. Kulingana na ripoti ya Agenzia Fides, Baba Mtakatifu alipokea barua 200 kutoka kwa mapadri mmoja mmoja wa jimbo la Ahiara ambapo zilidhihirisha kwake utii na uaminifu. Baadhi ya makasisi hata hivyo walionyesha ugumu wao wa kisaikolojia katika kushirikiana na Askofu Okpaleke baada ya miaka mingi ya migogoro. Papa hakuchukua njia ya vikwazo vya kisheria na badala yake kupitia shirika la uinjilishaji wa watu aliwaelekeza makasisi wa jimbo la Ahiara kutafakari juu ya uharibifu mkubwa unaosababishwa na kanisa la Kristo, na alielekeza matumaini kwamba katika siku zijazo kamwe wasirudie tena vitendo hivyo visivyo na maana kupinga askofu aliyeteuliwa kihalali na Papa Mkuu. Hiyo ilikuwa ni nukuu ya Agenzia Fides ikiwa imeripoti. Akiwa ameshindwa kutekeleza huduma yake ya uaskofu katika dayosisi ya Nigeria, Askofu Okpaleke alimfahamisha Papa Francis uamuzi wake wa kujiuzulu kwa maandishi. Katika barua yake ya kujiuzulu, askofu wa Nigeria alirejea upinzani endelevu wa uteuzi wake akisema, na nukuu, hali katika dayosisi ya Ahiara kwa kadiri nijuavyo haijaboreka. Muhimu zaidi, hii imekuwa ikitishia maisha yangu ya kiroho.
Ninasadiki kwa dhamiri kwamba kubaki kwangu kuwa askofu wa Ahiara hakuna faida tena kwa kanisa, Askofu Okpaleke alisema katika barua yake ya 14 Februari mwaka 2018 iliyotumwa kwa Papa Francis. Askofu Okpaleke aliendelea katika nukuu yake kwenye barua hiyo: "Sidhani kwamba utume wangu katika jimbo ambalo kundi la mapadri na waumini walei wana mwelekeo mbaya sana wa kuniweka katikati yao ungefaa. Nikifanya huduma katika jimbo ambalo mapadri wanapaswa kuwa washirika wangu, marafiki na ndugu wa karibu, huku wao wakiwa na mapigano ya wao kwa wao pamoja na walei, na mimi kama mchungaji wao mkuu, itakuwa ni janga na tishio la wokovu wa roho ikijumuisha nafasi yangu, askofu alieleza katika barua yake ya kujiuzulu. Alisema uamuzi wake wa kujiuzulu ndiyo chaguo pekee la kuwezesha uinjilishaji tena wa waumini wa jimbo hilo, haswa mapadri. Tarehe ya 19 Februari mwaka 2018, Baba Mtakatifu alikubali kujiuzulu kwa Askofu Okpaleke na kumwondolea uchungaji wa dayosisi ya Ahiara. Mwaka mmoja baadaye, Papa Francisco alitangaza kuanzishwa kwa dayosisi ya Ekwulobia kusini mashariki mwa Nigeria na kumteua Askofu Okpaleke kuwa mwanzilishi wa kawaida wa mitaa. Kardinali huyo mpya aitwaye alisimikwa kuwa askofu wa dayosisi ya Ekwulobia ambayo ilijipinda kutoka kwenye dayosisi yake ya asili ya Euka mnamo tarehe 29 mwaka 2020. Na huo ni mwisho wa kunukuu kutoka kwenye tovuti ya Acacia Africa ambayo inaandika habari nyingi za kanisa Katoliki, ikiwa ni miongoni mwa tovuti kubwa kabisa na zinazoaminika. Nami nikasema nikuletee hapa Breez Online TV. Nikukumbusha kwamba jimbo hili la Ahiara tangia kipindi hicho ambapo walionyesha kutokumkubali Askofu Okpaleke mpaka hivi sasa halina askofu, licha ya kuwa lina msimamizi wa kitume tu katika jimbo hilo. Na sasa hivi askofu ambaye walimkataa ndiye aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa kardinali, na nikukumbusha kwamba ni moja kati ya makardinali wadogo sana ulimwenguni kote, akiwa anatokea bara la Afrika, nchi ya Nigeria. Hii hapa inatufundisha kwamba ni vizuri kushindana kwa hoja, lakini sio vizuri kushindana kwa kutanguliza tofauti zetu za kikabila, dini wala rangi. Na ndio msimamo wa Baba Mtakatifu Francisco ambao ameweza kuonyesha kwa Askofu Okpaleke na kumfanya kuwa moja kati ya makardinali wadogo sana barani Afrika. Hii hapa ni Breez Online TV. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, nimekuletea taarifa hii ili basi endelee kukufungua macho na kukufanya uwe miongoni mwa wale ambao wanaishi katika imani moja ya Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume, lakini tukiendelea kuheshimu kiti cha Baba Mtakatifu Francisco kama askofu mkuu wa Roma na kama kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni kote. Tafadhali sana usiache kusubscribe channel yetu ya Breez Online TV. Ukituachia comment yako itapendeza sana, utuambie taarifa hii wewe binafsi imekufundisha nini. Panapo majaliwa tukutane tena siku nyingine, wakati mwingine na dakika nyingine.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.